Mara nyingi tunapowaona watu maarufu wakionyesha utajiri wao, wakiishi maisha ya kifahari katika mahoteli na kutembelea magari mazuri, basi tunakosa kabisa wakati wa kufikiria kuwa watu hawa kuna wakati fulani katika maisha yao waliwahi kuishi maisha ya kawaida kama wengine walivyo. Hii haiwahusu watu waliozaliwa katika familia za wazazi maarufu au matajiri. Watu wengi maarufu tunaowahusudu hivi leo na kutamani maisha yao ya kitajiri wamewahi kuishi maisha chini kabisa kabla ya umaarufu, na wengine walifanya kazi ambazo hata wewe ukiambiwa uzifanye hivi leo unaweza kukataa. Hivyo katika video hii, wacha nikuletee orodha ya watu maarufu duniani ambao walifanya kazi za kawaida kabisa kabla ya kupata umaarufu na pesa. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwa wale ambao bado hawajafanya hivyo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Cardi B. Huyu ni mwanamuziki maarufu wa kufokafoka kutoka nchini Marekani. Hivi sasa Cardi B ni mmoja wa wanamuziki wanaotengeneza pesa nyingi sana. Kwa mujibu wa jarida la Forbes mwaka 2023, Cardi B alikadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 100. Licha ya maisha ya kifahari anayoishi hivi sasa, Cardi B amezaliwa katika maisha ya chini sana. Anadai akiwa na umri wa miaka 16 alijiunga na genge la uhalifu liitwalo Bloods. Kutokana na maisha magumu na kujiunga kwenye genge, Cardi B akaacha chuo. Baada ya muda akafukuzwa nyumbani na mama yake, hivyo akawa akiishi na boyfriend wake ambaye alikuwa akimtesa sana. Katika wakati huo huo, akaajiriwa kama keshia kwenye duka lililoko Tribeca jijini New York, huku akilipwa dola 250 tu kwa wiki, lakini baada ya muda akaachishwa kazi. Baada ya kuachishwa kazi, Cardi B aliamua kutafuta kazi kama stripper, yaani wanawake wanaocheza nusu utupu kwenye maklabu ya usiku. Licha ya kuwa kazi hii inadharaulika sana na inahusishwa na biashara ya kujiuza kimwili, Cardi B anadai kuwa kazi hiyo ilimsaidia sana, kwani maisha yake yalikuwa vibaya. Alikuwa akiteswa na mchumba wake, hivyo njia pekee ilikuwa ni kufanya kazi hiyo ili aweze kuwa na maisha yake binafsi. Na pia akadai kuwa kazi hiyo ilimfanya akarudi chuo, japo baada ya muda aliacha tena na kuendelea na masuala ya muziki. Kazi hiyo ilikuwa ikimpa pesa sana kiasi kwamba mama yake akawa akimuuliza anakopata pesa, na Cardi B anadai alikuwa akimdanganya mama yake kwa kudai kuwa alikuwa akipata pesa kutoka kwenye kazi yake ya kutunza watoto wa watu wengine, yaani kufanya babysitting. Namba 2, Conor McGregor. Huyu ni mmoja wa wanamasumbwi maarufu ulimwenguni. Wengi wetu tulimfahamu zaidi baada ya pambano lake la kihistoria dhidi ya Floyd Mayweather, pambano ambalo lilifuatiliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kote na likawapa wanamasumbwi hawa wawili mamilioni ya pesa. Licha ya ugumu wa kazi hiyo, nyota huyu ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 200. Anaishi maisha ya kifahari na biashara zake zinafanya vizuri. Licha ya kuonekana kufanya vizuri katika mchezo wa martial art na boxing, Conor hakuanzia huko, kwani anadai mapenzi yake ya awali kabisa yalikuwa ni mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kutokana na mazingira aliyokulia huko Dublin, kuwa na ujuzi wa kupigana kwa ajili ya kujitetea ilikuwa muhimu sana. Hivyo akaanza kujifunza kupigana kwa ajili ya kujitetea tu. Hakujua kuwa hapo baadaye ujuzi huo utampa mamilioni ya pesa na maisha mazuri. Wakati hayo yakiendelea, aliona kabisa shule haitamsaidia, hivyo akaamua kufanya kazi ya ufundi bomba. Conor anadai alikuwa akichukia kila sekunde ya kazi hiyo. Alikuwa akitembea kila wakati, na kwa kuwa alikuwa na umri mdogo, watu walikuwa wakimtumatuma, kuanzia kununua vinywaji mpaka kuleta chakula. Conor anadai siku moja akajisemea moyoni kuwa haya sio maisha, hivyo akaamua kuachana na kazi hiyo na kuanza kufukuzia ndoto za kuwa mpiganaji professional. Namba 3, Kevin Hart. Kevin Hart ni moja kati ya watu maarufu waliofanikiwa sana kutoka ulimwengu wa vichekesho vya jukwaani, yani stand-up comedy, mpaka kuingia kwenye filamu. Hivi sasa amekuwa akionekana katika filamu zinazofanya vizuri duniani, na hii inamaanisha kuwa anaingiza pesa nyingi sana.
Mpaka hivi sasa anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 450. Kevin si mwigizaji tu, bali pia ni mfanyabiashara na mwekezaji, na hii imefanya azidi kuingiza pesa nyingi zaidi zinazomfanya kuishi maisha ya kifahari. Kevin Hart amezaliwa katika familia ya kipato cha kawaida. Mama yake alikuwa akifanya kazi katika chuo na baba yake alikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya, hivyo muda mwingi wa maisha yake mchekeshaji huyu alilelewa na mama yake. Kevin anadai alianza kujifunza kuchekesha kama njia ya kusahau maisha anayopitia. Baadaye alikuja kujiunga na chuo kiitwacho Community College of Philadelphia ambako alisoma kwa wiki mbili tu, kisha akaacha na kuelekea New York ambako alianza kufanya kazi ya kuuza viatu. Kevin Hart anadai mama yake alichukia sana mtoto wake kuacha chuo, hivyo akampa mwaka mmoja tu ahakikisha na uelekeo fulani kwenye maisha, na akampa na mtaji kidogo ambao ulimsaidia kufanya biashara yake ya viatu. Namba 4, Jason Statham. Kwa wale wanaopenda filamu za kupeana kichapo, basi Jason ni kipenzi chao. Nyota huyu amejizolea umaarufu wa filamu zake za kupigana, huku akipiga wapinzani wake kama ngoma. Kutokana na mafanikio yake katika filamu, Jason amejitengenezea utajiri wa dola za Kimarekani milioni 150. Lakini jambo la kushangaza watu wengi ni kuwa nyota huyu hakuwa muigizaji tangu mdogo na wala hakuwa akifanya kazi hiyo. Kazi alizoanza nazo ni tofauti kabisa na anachokifanya hivi sasa. Jason Statham alikuwa mwogeleaji professional aliyewakilisha Uingereza katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 1988 yaliyofanyika nchini Korea Kusini na ya mwaka 1992 yaliyofanyika jijini Barcelona. Baadaye nyota huyu alikuja kuwa modo wa mavazi, na hii ni baada ya kuonekana machoni mwa wakala wa brandi ya mavazi. Kutoka kwenye ulimwengu wa fasheni, Jason akaingia kwenye filamu ambako anatengeneza mamilioni ya pesa. Namba 5, Jeff Bezos. Huyu ni mmiliki na mwanzilishi wa kampuni ya Amazon, lakini pia amewekeza kwenye sehemu mbalimbali. Kutokana na utajiri wake, amewahi kuwa tajiri namba 1 ulimwenguni na sasa anashikilia namba 3. Jeff Bezos kabla ya kuwa tajiri wa Amazon, alikuwa akifanya kazi katika migahawa ya McDonald's, tena akiwa kama mpishi. Je, umeionaje orodha hii? Wacha nikwambie jambo moja. Leo hii unaweza kuwa unafanya kazi ya kawaida kabisa, lakini hakuna anayejua kilichopo ndani yako. Inawezekana una maono makubwa sana, na yatapokuja kutimia, kila mmoja atashangaa. Hivyo endelea kupambana huku ukisimamia ndoto zako. Pengine ukifanikiwa unaweza kunikumbuka Justin Shedi ya kwamba niliwahi kukupa moyo siku moja. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kusubscribe. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.